Kutokana na maporomoko ya ardhi eneo la Mugirango Kusini. Wakazi sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kupeana msaada wa makazi.
Shida tuko naye hapa ni mvua iko mingi, maji ni mingi, macho by now hatuna choo yoyote. Ordinary choo hizi choo ndogo ndogo hizi tunaweka magogo juu, zote zimeenda. Hakuna vile tunajisaidia na vitu zingine. Mahindi kwa shamba hakuna hata moja, sababu ile fertilizer tulitumia yote maji imesukuma.
Kila mwaka wakati wa mvua, msimu kama huu wa mwezi wa nne, huwa maafa inatokea katika kijiji chetu, kwa sababu sisi tuko ndani ya bonde, kuna milima iko juu, manyumba yetu huwa inabebwa, mahindi huwa inaharibiwa. Hata kila wakati wananchi tunakuwa na hasara ya kujenga, kufanya ujenzi kila wakati. So inabidi watu kama sisi wadogo unajenga nyumba mara tatu kwa mwaka.
Tuna hasa mashule, maji ndio imekuja hata hapa kwa nyumba, iko kwa nyumba. Sasa hatuna pahali pa kukaa, kukula ni shida, hatuna hata chakula. Watoto tunayo wanaenda shule, sasa tunashindwa tufanye nini?
We have confirmed the extent of the damage, but we are now sending a special team to come and ensure that do proper assessment in terms of the damage and what can be done, what will be the short-term solutions we may propose and long-term solutions, because children are affected, learning may not continue because of the state of the classrooms that we have seen, and that, as you also.
Serikali itatuma maafisa wa kusimamia ujenzi katika sehemu hii, na itakuwa wakati mwananchi anataka kujenga nyumba, tutafanya ile appointment, yule engineer anakuja, anapendekeza, ana inspect, anaangalia kama ile foundation imefika pale mahali inastahili na ni material aina gani ambayo itatumika katika sehemu hii. Hii itatusaidia kuzuia siku zijazo kukuwa na hasara na uharibifu kama ule ambao tumeona siku ya leo.
Naam, tukiachana na haya ya Kisii na